Majeshi, majeshi. Jana kwenye mkesha nilikuwa nawafundisha, juzi ilikuwa kwenye mkesha nilikuwa nawafundisha kwa nini wanafunzi waliweka mashaka juu ya kumkuta Yesu anaongea na mwanamke kisimani. Wayahudi wana kawaida ya kutunza historia za baba zao. Wanajua kabisa Isaka mke wake alipatikaniana wapi? Yakobo wake zake walipatikaniana wapi? Musa mke wake alimpatia wapi? Sasa wanamkuta huyu mwalimu aliyetuambia hana mpango wa kuoa kasimama na mwanamke kisimani vipi? Wana historia. Haleluya. Kwamba ukitaka kumpata mke mwema njoo kwenye nyumba ya Bwana, ndio kisima cha Bwana. Yale mambo ya kukutaniana kwenye baa, utapigwa changa la macho. Wana historia. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Majeshi, majeshi. Sawa sawa. Ena alikuwa anasali KKKT Mbezi Beach, na wao ndio waanzilishi wa sasa hivi ni kanisa kubwa, na ndiko ambako mwalimu Mwakasege akiwa ana semina Dar es Salaam ndiko anakoendaga kuabudu hapo Mbezi Beach, kanisa Mbezi Beach la KKKT. Mimi nilikuwa Muislamu, niko kule Kilombero, siwazi hata kuwaza. Mkristo kwangu alikuwa kafiri. Nasema kabisa jamani, haleluya. Sisemi kwamba Waislamu wanaitwa Wakristo, mimi nilikuwa nawaita Wakristo kafiri. Sawa sawa. Mungu akaruhusu ninyukwe na wachawi, nikimbilie ufufuo na uzima, na mwenzangu naye akanyukwa na wachawi, nenda ufufuo na uzima ili tukutane. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuiliwa. Hakuna mtu anayeweza kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Atafanikiwa kukuchelewesha tu. Nasema atafanikiwa kukuchelewesha tu. Mungu ana kawaida ya kuwatuma watu kwa ajili ya kusaidia watu. Mungu akutumie mtu akutoe kwenye hali uliyo nayo. Yusufu akamchukua Mariamu na mtoto hao mpaka Israeli. Kufika Israeli wakagundua anayetawala ni mtoto wake, kwa hiyo ngoja tuhame. Wakarudi Nazareti. Wao hawajui kumbe imeandikwa ataitwa Mnazarayo. Haleluya. Majeshi, majeshi. Nisikilize mwanangu. Mungu ana uwezo akawa amepanga jambo jema na kubwa sana juu ya maisha yako hapa Bahi, na amepanga juu ya mawazo yale ya kwanza ya kile ulichokuwa unafanya. Shetani amepata nafasi kwa sababu ulikuwa humjui Bwana, kakuhamisha. Kafanyeje? Kakuhamisha. Shughuli ulizokuwa ukifanya kwanza sizo unazofanya sasa. Ulipata wazo nibadilishe biashara. Ulipata wazo niachane na kulima. Ulipata wazo niachane na mifugo. Kumbe mafanikio yako yako kwenye kulima, mafanikio yako yako kwenye biashara, mafanikio yako yako kwenye hiyo elimu unayoitafuta. Haleluya, akurudishe. Hebu tuangalie matukio ya magonjwa yamekufanya uuze vitu vyako vyote. Leo hii umeingia kwenye shida, Mungu anakutoa kwa jina la Yesu. Leo hii huna kitu, unasema Mungu atakupa. Nakumbuka siku moja Roho wa Mungu alishuka juu ya babangu, ghafla tu tukamwona ameacha ibada, akasema neno hili: nani ambaye una akaunti benki lakini haina hela? Na mimi nilikuwa na kadi yangu ya NMB wakati huo, haina hela. Tukanyoosha mikono, unayo hapo? Tukatoa kwenye wallet, nyosha juu, sema kwa jina la Yesu ninaamuru hela iingie kwenye akaunti yako. Kila mtu siku hiyo aliyekuwa na kadi ya benki alipoenda kwenye akaunti yake alikuta hela. Mimi sikuwa hata na shilingi, nikakuta 300,000. Wewe leo unasema kwamba sasa nishauza vyote, vitarudije? Vitarudi kwa jina la Yesu.